Na mpenzi wangu hani simuoni tafulani, namwita hani aonekani. Hani hani oh, ah, ah, oh, ah, ah,
Nyamaza bwana, sabuni itakuingia mdomoni.
oh, ah, ah, oh, ah.
Nimekuona leo sokoni na mwanamke.
Sokoni. Ah, mnaule na sisi tulikuona. Ah, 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 ah.
Kwa hiyo sasa hivi umeamua mwenyewe unafanya mambo yako wazi wazi, yani unanionyesha.
Ah, mna mke wangu. Ah, ah. Oh, oh, oh.
Soweto, Soweto, Soweto.
Umesikia? Nadhani tumeelewana eh?
Tumeelewana, sharti moja dogo sana hilo.
Sharti langu la pili kwamba hapa nyumbani chooni nataka kuingia mara moja tu, usiingie mara mbili, ni mara moja tu.
Hilo halina shida, hilo halina shida.
Sawa.
Mara moja hata nisingie kabisa, sawa tu. Sawa sawa sawa.
Sawa. Sharti langu la tatu, sikiliza basi.
Tuendelee.
Sharti langu la tatu, hapa ndani sihitaji nyimbo za mapiano, nahitaji nyimbo za zamani, na hizo nyimbo za zamani hata ukipiga kwa sauti kubwa ni sawa tu, lakini nyimbo za mapiano si hani si nini sihitaji.
Redio sitakuja nayo, nitagawa hata mtaani. Sina haja ya kuja nayo.
Hapa nyumbani ukipika chakula mimi ndio niwepo wa kwanza, kwa sababu mimi kama nilivyokuambia mjomba wangu ana matatizo ya akili. Kwa hiyo huwa mara nyingi mimi sipikagi. Kwa hiyo ukipika chakula na wapangaji wangu wote nishawaelekeza hicho kitu. Kwa hiyo ukipika chakula mimi niwepo wa kwanza.
Na kipindi ambacho utakuwa hapa, kwa sababu mimi ni mtu wa vitu vizuri. Machipsi, marotarota, maronyaronya. Yaani huyu mjomba nataka nimfanye mpaka anawili. Kama ni kwa sababu ya mjomba, kwamba labda kwa sababu wewe upiki na najua wewe hata ndio maana anakonda mtoto. Hiyo halina shida, hilo halina shida.
Okay, sawa. Sharti langu la nne, sihitaji nyama za kitimoto wala sangala.
Hata of course, hata mimi mwenyewe situmiagi hivyo vitu.
Okay, sawa. Sharti langu la tano, sihitaji wanawake hapa ndani ya nyumba yangu. Kama una mwanamke mmoja ni huyo huyo, kwa sababu mjomba wangu huwa hapendi wageni wa kike, kwa sababu anajua kwamba wakiingia wageni wa kike anaona kama vile wanakuja kumpola urithi wake hapa. Kwa hiyo sihitaji wanawake wengi, kama una mwanamke mmoja ni huyo huyo.
Nitakuwa namalizana nao huko. Nitakuwa namalizana nao huko.
Maisha Soweto mwanangu from Chongo. Maisha Soweto mwanangu.
Yausho. Inakuwaje mzee?
Kama kawaida.
Safi.
Sio uongo.
Harakati vipi?
Baridi.
Fresh kabisa. Kipengele mzee. Kipengele kingine.
Nakusikiliza.
Nina issue kidogo ninataka uniskoti, unisaidie issue fulani mwana.
Kwa mwanangu, yani wewe ukijijua tu unaishi unamtafuta Miayusha au sio? Lakini ukiwa fresh mimi nitafute. Na kama kipengele cha Viki mwanangu bila hela mimi sifanyi kazi yako.
Sasa Viki wa nini mzee? Sio Viki, issue nyingine kabisa yani. Alafu kuhusu hela na kuzingatia mzee, vipi?
Ndio hivyo, yani hapa maokoto mzee, yani sifanyi kazi yoyote bila hela.
Nishai kufeli. Eh? Nishai kufeli? Acha hizo miausho. Ya kuzingatia. Tena ni hapa hii kama utafanya fresh kabisa na kuzingatia pakubwa.
Baridi, mimi si unaelewa.
Naelewa.
Ndio kama hivyo yani. Zingua sana mwanangu.
Hivyo najielewa?
Vipi?
Hapo chini una nani?
Hapa kuna viatu
Ya jinsia gani?
vya kike na vya kiume.
Kwa hiyo kama ni vya kike na kiume, kwani usijiongeze mtu mzima?
Mimi hapa nimekuja kwa mchizi wangu, si nimepata vizuri?
Na mkunga malanga?
Mara kadhaa tu.
Au humo ndani unaona kuona cheza tarumbeta humo ndani? Au wanasukana? Jielewe mtu mzima. Mtu ukishakuwa na ndevu ni utu uzima, sio utoto tena. Ka
Oi. Sister. Unaitwa nani?
kama piano.
Ah, Mapiano. Sasa una mpenzi?
Sio kivile.
Ah. Sasa Mapiano, ujue maneno ambayo umeongea pale kidogo yameniingia. Sio nifahamu, nimepata vizuri hapo. Hivi naweza nikapata namba yako ya simu?
Una kondomu hapo?
Ah, nope, hapa sina. Sina kabisa, sina. Sina.
Sasa sikia. Mimi piano sote nzima inanijua vizuri kabisa. Katafute kondomu afu nitafute.
So it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it. I know the time. Oh.
Sharti langu la saba, haruhusiwi mtu kuhama hapa.
Hata mimi sipendi kwa. Unajua ukiona mtu anahama kwenye nyumba ujue tatizo ni la kwake. Unahamaje kwenye nyumba ambayo ina vitu vizuri kama hivi? Ah, hilo swala la kuhama mimi mwenyewe sipendelei. Limepita hili.
Basi nashukuru. Mjomba, kalete mkataba.
Ah, anko, unaondoka hata uniagi. Ah, unajua mimi nimependa sana masharti yako na tazingatia sana. Unajua na tukipata nani tutakuwa tunaita wale watu wa kazi wale wanafanya fagia fagia fagia, wanafanya mazingira yanakuwa safi.
Sawa sawa.
Kweli boga siri. Yaani wewe umetuma mkataba hapo unataka kuleta sufuria na kisu hapo. Eti. Ah, kweli kumbe akili hamnazo. Mzee, hebu kachukue mkataba tuache sisi wenyewe na anka hapo. Chukua karatasi na kalamu tukasaini mara moja.
Yaani huu ndo mkataba wangu. Sawa? Na mkataba huwa mtu anapanga mwenyewe mkataba wake. Sawa? Mimi mkataba wangu ndio huu. Sina mkataba sijui wa makaratasi. Sinaga mkataba huo.
Wewe. Na wewe hamnazo eh? Sasa wewe mkataba hapo umeona mkataba na sufuria na kisu hapo. Kwani sisi hapa tumekwambia tunataka kufanya mkataba wa mapishi?
Leta mkono.
Wewe mkono tena.
Nahitaji tushare damu yako na damu yangu, ili mradi kwenye mkataba tunaweka kabisa limit. Sawa? Hauhitajiki kuhama. Umenielewa? Kwa hiyo sinaga mkataba wa kuchora. Mimi mkataba wangu ni huu. Kama tumekubaliana, tukubaliane.
Sasa.
Kwa hiyo lete mkono, tuweke mkataba.
Wewe unaona unacheka nini hapo? Unaona mimi naumia hapo, unaona unacheka nini hapo? Ah, wenye nyumba lakini.
So it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it.
Kidawa, ni muda mrefu sasa hivi ushapita. Afu bado sijaelewa responding yako kuhusu hilo swala langu. Vipi yani unanifikiriaje? Maana muda mrefu mpaka sasa hivi yani hujanijibu chochote, yani upo kimya, jiji zimekuwa nyingi. Sio nimepata vizuri yani, na ningekuwa na mawasiliano yako ingekuwa vizuri zaidi. Lakini naona upo kimya sana kuhusu mimi. Nakuwaje hapa?
Yaani kwani kipi bado hujakielewa hapo? Si tushamalizana toka siku ile. Kipi hujaelewa labda?
Kila ulichokitaka siku ile nilifanya. Na nilifanya kwa asilimia kubwa kabisa. Sio mpata vizuri hapo. Issue ilikuwa kimoja tu hiyo, kwenda kuogelea kwenye ile dimbwi, na kama unavyofahamu kwamba mimi na ile dimbwi tofauti yani.
Basi ndio ulichofeli. Kama ulishinda kwenye dimbwi basi na mimi basi.
Nafeli wapi Kidawa? Ha? Unajua nini? Mimi tayari nimeshakuelewa. Alafu vipi kaka?
Vipi hapo?
Hapa fresh.
Kwa mmekaa barabarani mnatongozana sio?
Kalo kwamba tunatongozana na au tumekaa mikono ya mapenzi.
Kwa msela aone, alafu mmekaa njia ya masela yani, alafu mnachukulia baridi kabisa yani.
Ah, sasa sikia nikwambie kitu bro.
Oa, usinishike babu. Anachukulia kama unaniweza, anachukulia baridi, anachukulia ile. Oa, wewe, oa. Oa, omboi. Yaani manzi mzuri kama wewe alafu unatoka na watu ajabu ajabu kama wale. Lete simu kwanza. Oa. Watu wengine ni kuwakuta hapa mnatongozana. Takutoa shingo. Sisi tunaelewana? Wewe chukulia poa hivyo hivyo.
Oi. Oi. Hebu acha aende hapo sema na mimi mwanangu.
Kwa mwanangu wewe vipi?
Hebu acha kuonea dagaa mwanangu. Onea kamba wenzako.
Unataka kusema vipi omboi? Alafu mbona kama unaniingilia kwenye nyendo zangu? Kwani vipi kwani mwanangu?
Yaani wewe mwenyewe ndo unatakaje yani?
Unachukulia unaniweza uongo?
Nikutie mwizi.
Poa, unanumiza bwana. Sio mambo gani bwana hayo?
Tembea bwana, vipi wewe? Yaani vipi babu wewe?
Sasa mwanangu fresh, mimi nitakutafuta kwenye utawala wangu. Tunachukulia baridi mwanangu. Yaani mimi kazi yangu haijaishia hapo mwanangu. Mimi nitakutafuta popote tu. Alafu baridi tu mwanangu. Sasa unajikuta ndio ile poa tu.
Penzi lako nilinasa kama ulimbo, nikajiona kama kwako siko single.
Vipi? Hajakuumiza? Umeumia mkono?
Ulinifuta machozi na kusema umeniota kwenye njozi, ukanipandisha kozi na kuwabwaga wale tu mabitozi.
Pole. Hamna ambacho amechukua chochote? Amechukua simu? Usijali, nitarudi sawa.
Ulinifuta machozi na kusema umeniota kwenye njozi, ukanipandisha kozi na kuwabwaga tu wale mabitozi.
Ulikuwa unaenda wapi? Hivi au hivi? Hivi. Usijali.
Wewe umenifanya kuwa mwenye furaha, hata wakija wale nitakataa. Wewe umenitoa gizani na kwenye njaa na kunileta huku kwenye furaha. Wewe umenifanya kuwa mwenye furaha, hata wakija wale nitakataa. Wewe umenitoa gizani na kwenye njaa na kunileta huku kwenye furaha. Ulinipenda kwa dhati na mapenzi ukaweka manjumati, walolopiga vibuti na kusema kwangu wewe ung'oki. Matatizo nikasahau, nikapanda dau angalau, shida nazo kawa wow, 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 wow.
Kampuni ya AJ Plus inatoa huduma zifuatazo: usafi majumbani, maofisini na kwenye majengo. Ina wa Mr. Dalali, vipi ndugu? Ah, salama, niko home hapa. Inakuwaje? Ah, samahani bwana, sijakujulisha ila chumba nimepata kwa sababu nilikuwa na haraka sana. Mke wangu anatakiwa arudi nyumbani. Kwa hiyo mazingira ya hapa nikawa kidogo kama hayako vizuri, sitaki kumpokelea hapa. Nikabidi ni force pate chumba. Kwa hiyo nimepata chumba tena nimepata kwa bei nafuu sana. Ah, hapo kati tu hapa nimepata. Soweto, unajua Soweto mimi kila sehemu napoenda lazima mwamba lizingatiwe kwanza. Alafu kwa ukubwa wa jina langu, nilipofika mwenye nyumba mwenyewe tu alivyoniona uswege akasema kwamba jipangie bei. Na mkataba nisha saini mkataba. Oh.
Haya bwana ndugu yangu. Haya, kuna simu inaingia hapa nasikia. Ngoja kwanza nimcheki mara moja. Halali. Ah. Mswege. Atasema huyu jamaa huyu.
Na mpenzi wangu hani simuoni ta fulani, namwita hani aonekani. Hani! Hani. Oh. Ah. Ah. Oh. Ah. Ah. Ah.
Nyamaza bwana, sabuni itakuingia mdomoni.
Oh. Ah. Ah. Oh. Ah.
Nimekuona leo sokoni na mwanamke.
Sokoni? Ah, Mnaule. Na sisi tulikuona. Ah. Ah. Ah.
Kwa hiyo sasa hivi umeamua mwenyewe unafanya mambo yako wazi wazi, yani unanionyesha.
Ah, mna mke wangu. Ah. Ah. Oh, oh, oh.
Wewe unajifanya lijali wewe. Wewe unajifanya mwanaume, si ndio? Sasa nitakuonesha namna ya kuchiti bila kuonekana. Wewe si mwanaume? Si unajifanya kidume wewe?
Hapana mke wangu.
Halo? Ah, mke wangu. Mimi nipo tu naendelea vizuri, sema tu mkono tu ndo nauma kidogo. Alafu nilikuwa nataka nikujulishe, muda ule nimekupigia simu yako ikawa hujapokea. Unatakiwa uwe unazingatia swala la kupokea simu yangu, mke wangu. Zingatia sana swala la kupokea simu yangu. Wewe ungejuaje kama mimi nina habari njema? Nina habari njema mke wangu. Chumba nimepata. Nimepata na sehemu nilipopata ni sehemu salama. Masharti tunayamudu. Chumba kiko vizuri na kwa bei ambayo ni rafiki. Kwa hiyo hapa nilikuwa nafikiria kati ya siku ngapi hizi zijazo tuanze kuhamisha vyombo. Nataka ukija nikukaribishie katika nyumba mpya. Mbona ufurahi sasa? Mbona unishukuru usemi mume wangu? Mbona hausemi huswe? Haya mke wangu, nakupenda sana. Kwa hiyo nahisi kama kati ya kesho kesho kutwa hapo tunaweza tukaanza kuhamisha vitu. Nitakuwa na vijana tuhamishie vitu, alafu wewe ufikie kwenye makao mapya. Haya mke wangu, I love you, nakupenda sana. Haya, usiku mwema. Mama Huswe, usiku mwema. Haya.
Da. Oya mwanangu Miausho. Mwanangu yani umecheza sana. Yaani umecheza sana mwanangu, umetisha yani.
Nganga.
Au sio? Unajua kuna kipindi mpaka nikaona ah, huyu jamaa vipi? Mbona kama amesahau kama huu ni mpango. Maana ulikuwa unakuja hivi nikasema ah, huyu mamba sasa huyu akijisahau hapa bwana mimi nafanya kweli. Mimi nafanya kweli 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 yani.
Acha kujiogopa. Mission umenipa wewe mwenyewe alafu unaogopa nini?
Da.
Yaani mimi ukishanipa mission, yaani lazima nifanye vile vile, yani 100% 100. Mimi si unanielewa?
Kabisa mwanangu. Umetisha mwanangu.
Kwa vipi sasa masuala maokoto?
Ah, Maokoto mwanangu hata usiwaze. Pale pale sehemu yetu sisi pale. Pale pale kwa siku zote mzee, vipi sasa?
Baridi ndio usizingue ile na tunajua ile Ya, ndo kama hivyo.
Uhakika mwanangu. Uhakika yani. Da.
Alafu nimekumbuka jambo. Vipi kuhusu Viki?
Viki. Sasa Viki mwanangu anaingia ingia vipi hapa?
Acha kujisaulisha wewe. Wewe leo hii wewe umjui Viki?
Ah. Viki achana naye mwanangu. Yaani Viki sasa hivi yani hana kabisa credit mzee. Yaani Viki yani hana shughuli kabisa yani.
Ah, nimewaona. Ganji, funge mdomo.
Dogo anataka hela huyo.
Ana noma. Mzingatie janja wewe.
Chapu.
Njoo.
Taki stori, nataka pesa.
Pesa ipo, njoo basi.
Pesa ipo au nikaseme?
Usiseme bwana, njoo basi na wewe uchukue hela.
Sema nikaseme. Katoe umbea. Kaweke wazi mkifanya.
Pesa ipo, njoo. Mambo.
Najuta na jina lake ni lenye rangi ya chungwa, malingo yake na mwendo vinanichosha, nachoka kabisa. Huu namba ya nini? Namba ya nini? Najuta na jina. Oya, vipi? Salama salama, hapa nimeona umenitumia namba, sijui za nini. Ah, ya mganga. Wa sasa mimi inakuwaje sasa mimi namwambia nini? Yaani naanzaje kujielezea? Yaani wewe hujamwambia chochote, yaani haujamwambia tatizo lolote. Aha. Kwa hiyo mimi nampigia ndo najitambulisha sasa kwamba hivi hivi na hivi. Haya, ngoja basi nimpigie na kurudia mwanangu. Afu nimpigie alafu ndo aanze kunipandisha mashetani hapo kwenye simu, mimi nitamtakata. Haya mwanangu, ngoja kwanza nimcheki nione kama atanisaidia maana da na kurudia. Alo mheshimiwa nani mganga? Mimi hapa naitwa Uswedi. Nadhani taarifa zangu unazo. Na hii namba kanitumia rafiki yangu hapa, nilikuwa nimemwambia tu tatizo langu analijua ni la muda mrefu kwa kweli mganga, mimi nahitaji msaada wako. Kwa sababu yani mimi kwa kweli yani mwanzoni nilikuwa nikijitahidi sana hata sekunde 30 angalau. Lakini saa hizi hakuna kabisa. Ehe. Yaani ili tatizo sasa lilianza mdogo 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 mdogo, lakini kadri linavyo siku zinavyozidi ndo linazidi kabisa yani kuchanganya. Kwa hiyo hata sasa hivi yani kiukweli hata kwa mimi mke wangu yani kuna wakati nashindwa hata kabisa yani kukaa naye karibu.
Ni fulu jomba. Fiki makaba fiki ni shadata na zikili. Mafulu, mafulu zikidabui, zikidabui. Eka runya kwa kiatu kama hey, jomba ni gani ati jomba takuja nikukili kidika nkili mija nkili jomba ati nitakuja nikupoteze katika hii sayari jomba ni gani?
Oya dugo. Fresh mwanangu.
Fulu mfululizo ase halo.
Fresh.
Mbona kuja nivamia kidandara hivyo chali yangu? Hebu nipe maelekezo cha mchele hapo wenyewe.
Mwanangu mbona umezingua sasa?
Nimezinguda nini?
Sasa ile godoro uloniuzia mwanangu.
Ni gani kwani?
Ah, hamna mwanangu, yaani godoro umeniuzia godoro jao limenipa msala.
Msala.
Sasa mimi sikajichanganya na mimi nikauza. Nimeuza godoro, nimuuzia demu. Demu kanifuata mpaka hapa ofisini.
Kaanza kulalamikia, oya vipi mbona godoro lina kunguni? Mimi nikamchana, oya au kunguni kunguni vipi wewe? Labda huo ni uchafu wenu nyie, utaambiaje godoro lina kunguni?
Hiyo wakinyo jomba ulivyoelekeza si wewe baba yako ashaelewa kipindi.
Sasa mara kaja mara ya pili tena. Na mara pia haja peke yake. Kaja na ubalozi mzima wa Soweto. Tena kaja na migambo.
Baba ndio kwamba ananisachi huyu raia ni mimi au ni gani hata nitoke spidi mwendo angiri mkia juu unawaita.
Sasa kusachiwe vipi wakati mimi ndo nimewauzia godoro?
Ah, jomba kwa hiyo ulikuja watapeli au ni gani?
Sio hivyo, afu kibaya zaidi mwanangu. Demu alikuwa na mchizi. Mchizi umefika hatua mpaka ameugua kifua kikuu amelazwa hospitali.
Ah, babako hapo hapo jomba, kwanza ilikuwa nitakuwa babako kwanza udafanje wewe kwamba babako ilikuwa nakuonaga ni fake la unanichomeshaga kwenye manani yangu chali yangu kinyama. Siasikia ni gani? Ile godoro yenyewe kwamba itakuwa isilazwe chini jomba. Itakuwa kwanza jomba sisi simamishe ikae hivi rai yangu kama rula kwanza ile nitakuwa udanje wewe. Sasa bora amefuata kama vifua vikuu jomba ase. Sasa hiyo bora mavifua vikuu angepata hizo mapumu ashindwa hata pumua tunze tu hizo moshi rai yangu. Sema ni gani? Maelekezo ni nini? Hebu ni fodolee chapchele hapo.
Ah, mimi hapo inabidi tu tufanye tu kama tunarekebishana fresh. Maana mimi nilibadilisha godoro, nikakopa flash wakanipa godoro.
Ah, babako mimi flash ndo sina. Unaona hapa yenyewe sina hata kiredio ingekuwa nakula kula hata mangoma rai yangu. Ni kwamba yenyewe niko apete along. Hapa yenyewe nataka nikatafute dogo ranta.
Sasa mwanangu tulivyobadilishana godoro na flash. Sasa mimi nilishia flash yangu tayari mimi godoro limeshachoma.
Wewe ni mpanga nini wewe ushaona gapi flash na badilishwa na godoro na wewe au unaleta machule ya kidandara na wewe. Wewe raia ni gani kwanza? Hapo yenyewe suna ni gani? Mimi ni mkaksi laana kuja hata nikukili wewe raia kwanza sijaleta maelekezo ambaye mimi sielewi jomba asi. Kwanza ni ujue sema ni gani? Na kitingilingilia hapa kwanza yenyewe. Aka hapa jomba asi aka ndo aka moko moko chali yangu ndo aka kaka moja moja babako natoa tu line na kugea chali yangu napiga hata mambrax hapo mageto nini atimbe kwa fasi unachikichia mazaga nini suna ni gani?
Ah, unafeli bwana, mishe zako zinazingua mwanangu.
Nazingua nini afu kwanza jomba mbona unaniumbisha sana wewe mara yote hata nikuta hata ninase jomba. Kwa hiyo ulikuwa unatakaje jomba asi?
Mimi nataka urudishie flash.
Wewe ni gani mimi sina flash ni box nini wewe raia unataka flash mbange?
Hapana, hapana, sitaki flash.
Takuzima wewe pimbi.
Nenda nayo tu flash. Sema mwanangu ledu, ole du. Sema mwana, we mwana.
Sowe, Soweto, Sowe, we, Soweto, Sowe, Soweto, Sowe, we, Soweto, Sowe, Soweto, Sowe, we, Soweto, Sowe, Soweto, Sowe, we, Soweto.
Na mimi nimezingua flash na godoro.
Welcome to my city. Sowe, Soweto, Sowe, we, Soweto, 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 Sowe, Soweto, Sowe, we, Soweto. We don't mind nobody business now. We don't give them second chances now. We don't mind nobody. We don't give nobody. We don't mind them. We don't give them. We don't mind nobody. So it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it. We don't mind nobody business now. So it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it.
We don't mind nobody business now. We don't give them second chance.